Maji tukisonga mbele ni kwamba ukeketaji na ndoa za mapema zinaendelea kuwa vikwazo katika kuafikiwa kwa mpito wa 100% kwa baadhi ya wasichana katika kaunti ya Narok.
Hata hivyo, shule moja ya upili katika kaunti ya Narok imefungua milango yake kwa wasichana waliookolewa kwa wakati dhidi ya mila hiyo kandamizi.
Sarafina Robi na taarifa kamili.
Matumaini yaliyofufuliwa na furaha tele zilivuma kupitia sauti za kupendeza, huku wasichana hawa wadogo wakicheza nyimbo za kitamaduni za Kimasai. Kwa kipindi cha muda mfupi uliopita, matarajio yao ya elimu yalikaribia kufifia, ndoto zilikaribia kukatika kutokana na tamaduni kandamizi kama vile ukeketaji na ndoa za mapema. Naserian Lemein, sio jina lake halisi, anataka kuwa mwandishi wa habari. Ndoto hii imemstahimili changamoto za maisha.
You've used your creativity in journalism to talk to these students.
Naserian anasoma katika shule ya upili ya wasichana ya Olashapani katika kaunti ndogo ya Narok Kusini. Shule hiyo ilianza mwaka 2017 ikiwa na wasichana 24 pekee na madarasa matatu.
So may you shine now and in future.
Idadi ya wanafunzi katika shule hiyo imeongezeka hadi 800 tangu wakati huo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Gloria Nkafa anasimulia kwa uangavu kuhusu miaka ya awali.
Na darasa tatu, moja ilikuwa dorm, darasa ingine ilikuwa classroom na ingine ilikuwa ofisi. We still have challenges of teachers, especially 6 teachers against 800. That's a big gap.
Karo ya shule kwa baadhi ya wanafunzi zililipwa kwa mazao ya shambani au vibarua.
Normally what we do, we allow them to bring what they have. If they have beans, if they have maize, if they have firewood, they can come, we agree, and then the students continue staying in school. Some of them also will offer to provide labor so that we can be able to make sure that their girls are comfortable.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu alitoa shilingi bilioni 9 hivi majuzi ya msaada wa masomo kwa wasichana hao waliookolewa.
Kwani nimesikia ya kwamba wasichana wetu wanaendelea kung'ang'ana na masomo yao, na kama vile mimi kila wakati nasema nikifika kwa shule, hatuna biashara ingine hapa kwa shule.
Kwa mujibu wa naibu kamishna katika kaunti hiyo Felix Kisalo, serikali ya kitaifa inapanga kuanzisha kituo cha uokoaji katika shule hiyo.
We were proposing this school sababu iko na the right environment. We even consider expanding tuweke hata rescue center, ndio wale wasichana ambaye wako kwa taabu, wale tunawatoa kwa wazee, wanakuja hapa wanaingishwa katika masomo.
Wakati huo huo, milango ya shule ya upili ya wasichana ya Oleshapani inasalia wazi kwa wasichana wengi ambao wana ndoto ya maisha bora ya baadaye. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.